Mimi ndo pale nimemkuta. Alafu tunajua bwana si matajiri, yani tuna maisha fulani hivi.
Salama na utajiri wake.
Fulani. Ndio maana nilipomwona tu ile demu nikasema maskini.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama, kwanza hebu niambie kwanza. Kuna vitu gani sasa hivi unaona kwako kweli ni vipya katika maisha yako?
Wewe na
Kwa sababu tuseme tu kweli Salama, mimi nakujua bwana, wewe maisha yetu ni yale yale ya kawaida tu. Isipokuwa hata mimi mwenyewe sasa hivi nikija hapa kukoje.
Hey, unaona kuna maisha fulani.
Naona kuna utofauti.
Mwenzangu kusema kweli mambo mengi. Kuna vitu vingi unajua.
Hata vile vitambaa vyeusi kichwani sasa hivi vimetoka.
Vinaanzaje? Yani siku hizi nakwambia ni titi for tat, yani kwa na, yani kesho kutwa tu na saluni.
We.
Niache. Bwana, siku hiyo bwana toka huko tunakuja hii nyumba. Sikufichi.
Kwanza ukuwa na zile fikra za kwamba inawezekana unataka kunitoa kafara au Freemason nini?
Wewe kipindi kile nilikuwa hadisia kabisa nikasema na ile nani ile. Ile njia yake ile nikajua huyu huyu. Na hivi hivi vioo mwisho wa siku mimi nakufa. Ndio siku sasa twende kwangu. We nipo sawa. Lakini unajua ile roho ile sawa. Yaani naitikia kila upande huyu kaka na hizi hela zake alafu nipeleka kwake, anipeleka sehemu gani mimi?
Ndio.
Huu kwenye gari ninapokuwa na kazi ya kuangalia tu mtaani, nyumba zile naziona nakuja kaka kwenye jumba. Nakuja nashushwa. Mimi tena nipo humu ndani siku kuna maana nyumba kubwa tena. Humu ndani sio vyumba vingapi? Sasa kuna chumba cha upasuaji humu. Lazima niogope unajua. Nipo kuna vyumba vingi humu. Si naenda kupasuliwa mimi leo. Niacheni nyie. Yaani roho yangu iko yani sio ya amani kabisa.
Moto.
Nashushwa tena. Pupu nakuja kutwa hapa kibaraza chini. Hey. Pazuri. Yaani anajiongesha mwenyewe tena pazuri, lakini humo ndani sijui shughuli yake shughuli gani. Wewe bwana wewe. Kwa kweli bwana ushamba ni ushamba tu.
Kwamba wewe Salama ulikuwa na kaushamba fulani hizi nyumba hujawahi kuingia nyumba.
Jamani. Unanijua vizuri mwenyewe mamangu, unamjua shangazi yangu, kila mtu unamjua. Leo uniulize mambo kama hayo kweli?
Si labda hata kwa ndugu fulani, labda na ndugu fulani ambao umewahi kwenda.
Sijawahi kwenda kwa ndugu yote, kuna ndugu yangu huko Mwanza nasikia ndo na maisha mazuri, lakini hao wengine kama mie tu. Haya ndo tunafunguliwa tena mlango. Mwalimu anaingia pale ndani jinsi palivyo. Nipo hey. Maana ile TV sio kama TV za touch sijawahi kuziona, lakini ile ubao.
We.
Nipo hey. Nachekesha tena. Karibu mama, nipo mama yangu. Asante. Karibu, kaa kwenye kiti. Nakuja mama moja naenda kuchukua. Nipo mama pale alivyoinuka tu nipo hoyo. Sikuenda kumpigia simu dokta, upo ndani unajipanga.
Waje wanitoe mimi viungo vya mwili.
Anaingia kwenye hicho chumba. Mimi tena kwa shamba kumbe si jiko lile. Mimi tena kwa shamba yangu najua kaingia chumbani.
We.
Jamani nyinyi binadamu sisi jamani. Ushamba huu. Akarudi kaja na juisi yule kaka. Nipo hey, kumbe juisi. Nikanywa tena. Lakini roho yangu bado imetapatapa. Baada yaka maisha yakaendelea.
Hapo ulikuwa ufikiri kuhusu jiko labda kukoleza mkaa?
We, kuna nyumba nyingine bwana ukiingia hata ukiambiwa ukoleze mkaa mwenyewe kwa utashangaa, hey, huyu maisha yake yote alikuwa nayo kumbe ananiambia nikoleze mkaa.
Ndio.
Pale ni kwa siwazi. Hapo nawaza maisha yanakuwa nafika mule jikoni sasa. Ndio nikamwambia twende mama jikoni kwa paona. Gesi sikatai nazionage. Lakini sijawahi kuona ile majiko matatu.
We.
Wapi? Sijawahi kuona wala sijawahi kupikia jiko hili nilione. Mimi tena nipo. Ndio naonyeshwa tena. Hapa mamangu gesi unawasha hivi hivi. Mimi tena nipo ukitaka kupikia jiko hili, ukitaka kupikia jiko. Nyinyi mani ni ushamba sisi. Kuna hizo nini Mungu wangu. Nini inaitwa tena ile? Naanza kusahau maana unaniuliza mengi, unaniuliza mengi. Ile ya kupikia ile unaweka kwa masaa kupikia wali.
Nina ule kupikia nini? Kupikia nini? Au rice cooker?
Ewa, wewe naye.
Salama. Kwamba jina bado hujalijua mpaka leo?
Sasa sijalijua. Umeuliza maswali mengi bwana na wewe usinitoe ushamba mimi. Ile nakwambia kupikia. Nikaonyeshwa tena na hivi na hivi. Kuna hizi sufuria za kupikia gesi mimi tena nipo.
We, kuna sufuria kabisa maalum za kwake. Mbona sisi tunapigaga zile zile?
Jamani. Nyie ushamba kwenu tu. Kwetu sie huku. Maana nimekuja mpaka naona tena maisha kumbe ndivyo yalivyo. Mwenzangu kuna vitu siku moja yani msijali, siku moja nitawarushieni. Wewe Kuna hilo nani jagi la kuchemshia maji.
Kwa maji amchemshe kwenye sufuria ya kuoga.
Ili iweje? Na jagi lipo. Tena hapo haya. So tena sisi jagi hilo moja tutachemshia chai, maziwa, sijui nini. Lipo la chai, lipo la maziwa, po hilo kubwa sasa la maji. Niacheni jamani maisha haya.
Na wapi kwa hapa wapi mnaponunua mabarafu?
Nini?
Mabarafu mnayanunua wapi?
Ninunua mabarafu tena? Mbona kumshusha hadhi?
Sio kushusha hadhi, kwani si watu wananunua? Mbona wananunuaga wengi tu wananunua.
Mabarafu. Mabarafu sasa hivi nauza mimi tena.
Yale mabarafu ya kuweka.
Hi, naendaje kwa jirani?
Yale ya kuweka kwenye maji.
Siendi kwa jirani baba. Na freezer. Na lile refu lile friji.
Friji. Ah, Salama. Mbona maisha umeyapatia ndugu yangu?
Niache.
Naomba unioe.
Nifanyeje?
Unioe.
Wewe. Wewe naye wewe. Unapenda kujigonga gonga. Mimi mwenzako mimi siongi.
Unajua mimi nakuelewa.
Mimi sikuelewi hata chembe. Nikuelewe ili iweje? Sielewi.
Nielewe vipi na tunaongea wote Kiswahili?
Si bora huyu mwanaume wangu akaongea kidogo. Yes.
Anadi Kiingereza?
Nini nini mami? Ushasikia siku ya kwanza tu anaponitongoza. Hajaniita Salama, hajaniita demu. Niambie mami. Haya. Niache.
Amekutongoza hajakuita Salama wala hajakuita demu?
Hajaniita Salama wala demu njoo wewe mwanamke njoo na maisha yetu ya wenyewe tumeshazoea au mpenzi hivi. Sio. Niambie mami.
Nani?
Hey. Acha. Na mwenza hizi nishaanza kujifunza.
Kuna ka Kiingereza ambako kidogo najua juu.
Na vijui.
Ambavyo labda vya kumuita muita yeye.
Vipo vingi bwana wewe.
Kama
My vanilla.
we.
Hey, my chocolate.
We.
Simuiti jina lake, muite jina lake.
Kwamba unamumumunya.
Asa namuita jina lake liweje na wewe naye. Vipi wivu?
Hakuna ile habi.
Habi. Hiyo sipendi. Hivyo unavyopenda lakini sio hivyo. My love. Unajua? Honey. Yaani na mimi tena najifanya mzungu, hebu niache mimi. Usinirudishe nilipotoka.
Hakuna muda unamwambiaga hebu tumia your confidence.
Nini?
Hujawahi kumwambia tumia confidence?
Ili iweje?
Sasa hicho si Kiingereza nacho.
Sawa, lakini namwambia vipi ili iweje, namwambia hivyo. Alafu anachukua mimi sijasoma. Hey. Hivi baba mjengo kabisa namwambie tumia confidence.
Salama umesoma.
Wewe baba mjengo.
Kwani ngoja, wewe umesoma?
Nimesoma hivyo hivyo tena. Si unajua tena nimeingia kwenye nani hivi. Sasa hivi naletewa hadi nani mtu anifundishaga.
Confidence kwa Kiswahili ni?
Sitaki uniulize mambo ya Kiswahili.
Hutaki kusema mambo ya Kiswahili.
Sitaki.
Ngoja kwanza, hii roho ya kusema umsaidie Khadija imekujaje kujaje?
Wewe acha tu. Nimeenda pale nimemkuta. Alafu tunajua bwana si matajiri, yani tuna maisha fulani hivi.
Salama na utajiri wako.
Wewe unanishusha.
Salama, wewe sasa unajiita sisi matajiri?
Sina maisha fulani. Ndio maana nilipomwona tu ile demu nikasema maskini. Ni kweli pale roho yangu iliniuma kwa mambo aliyotendea yule mwanamke. Ila baadaye nilirudi nyumbani nikakaa nikasema kwa nini niki roho vile ya kijinga kama ile ya shetani? Roho ya maana roho tusemeje watu tusemeni za msimtukani mtu. Ila sisi tuna roho fulani za Kiswahili. Unajua Kiswahili tuna roho fulani vile zinapitiliza kwamba nikimsaidia yule mtu ili iweje au vipi? Hamna.
Kwa najisikia salama, naona unajisikia. Japokuwa mimi maji hata maji tu ya kunywa je kule.
Nini?
Kila anapokuja hapa kwako.
Ai.
Kwa nini kwanza tunaishaga tu nje? Kwa nini hata siku moja hujawahi kusema jamani karibuni ndani?
Sasa ndani kwangu uje kufanyaje?
Salama, ndani kwako sisi tunakaribia tu hata tupumzike kidogo na hata siku moja.
Tatizo lake unaoga vivu kufagia.
Nipate raha na wewe kwamba mimi nina uchafu nikiingia huko ndani au.
Sija kwamba una uchafu.
Sasa unaona uvivu kufagia kivipi? Hebu nielekeze hapo basi.
Mimi napenda gani ya mtu napenda kufagia fagia fagia ovyo ovyo. Kwa hiyo sasa ukiingia, ukinikuta nafagia, si unajua sipendi mchanga. Ukinikuta nafagia.
Nana na mchanga, nana anaingiza mchanga humo ndani.
Mtu yoyote hata mimi mwenyewe hata wewe.
Sasa mimi na michanga.
Si unajua umetoka kutembea na miguu.
Kwani sasa kutembea unatembea na nini?
Ukitembea bwana asikwambie mtu. Ukiwa umetembea umetoka kule kule juu kote kupu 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 kupu. Yaani sikufichi umpata vumbi jingi.
Kwa sasa kutembea unatembea na nini?
Bora mtu unajua ukitembea na gari hata ukishuka pale unajikuta kwamba gari bwana ukienda nalo unaenda ofisini.
Hebu kwanza nipe experience siku unapojifunza gari.
Wewe na
Mpaka unaanza kusema habari ya kwamba inatakiwa tembea na gari.
Wewe mbea sana rafiki yangu. Yaani unataka kujua tena mwanzo jamani.
Nataka tu kuhusu gari, nataka tu nijue kidogo kuhusiana na gari pale unapojifunza linakuwaje kwanza. Kwanza unajisikiaje ukiwa kwenye range na wewe ndo unajua mimi sijawahi kukaa kwenye usukani, nakaaga kwenye gari nakuta kwenye daladala. Tumejazana hata siti ambayo nimewahi kukaa lakini kwenye daladala. Sasa nazungumzia kwenye upande wa dereva, siti yake inakuwa sawa na ya sisi huku ya abiria kawaida.
Karagabaho wamejisemea Wazalamu. Tulia hivyo hivyo. Mwanza kusikia naomba nenda kwenye usukani.
We. Hebu waambie kwanza hawa ambao hawajawahi kupanda magari akina nani?
Mwenzangu, gari mwenzangu lina raha yake. Lakini pia sio raha ya gari. Raha ya gari nayo kwenye mfuko umejaza.
Ah, kwa hiyo na hela iwepo.
Unachukua masiala wewe. Umeenda mguu umegonga nani? Na pikipiki imeparuzana, una hela. Ndipo kwenda kulala Sigilia. Usione tu unaendesha magari ukajua nini gari lipo kama simu jamani. Nyie niacheni na kurudi nyuma. Siku enda kuendesha gari mwenzangu kajua kama nimeshika bomu.
We. Unatetemeka.
Mama, ushike msukani. Nimewahi lini sasa hata kupiga nao picha sijawahi. Ushawahi kuniona nimepiga picha na gari mimi? Sasa labda nje gari la watu.
Kwa nje na hapa lakini pembeni.
Kwa pembeni hivi nijifanyie nimekiegemea kijigari. Lakini naomba siku hiyo ndo nachukuliwa tena mami. Twende hapo mbele juu. Mimi tena haya. Najua tena bambe kwa supermarket wa wapi dada? Eti dada kaka. Nafika pale mama, njoo. Naomba hapa uwanja huu ni mzuri. Nipo leo vipi unaye? Sijasoma sasa jogging mimi. Maana jogging kwanza kukimbia kufanya mimi lini? Nijiseme mimi leo nimefanya kitu nifanye mazoezi. Nikafika mpaka pale juu. Fika pale juu akaniambia hii sehemu nzuri. Njoo mamangu sasa nikuelekeze. Mimi tena ubaba vipi? Anielekeze kitu gani? Akatoka yeye kule mlango, akaniambia njoo, akanifungulia, akaniambia njoo, akanielekeza kufungua ule mlango. Nikaingia na kukwambia pale mie. Akaingia mlango wa kule akaanza sasa. Mami, hapa unashika. Maana cheka kama zuri. Watu wanatokea mbali. Mami, hapa unashika msukani, unaendesha hivi nipo he. Ubambo anipa mabomu mimi. Kwanza nikikaa kwanza nikifikia pale barabarani. Kama unavyojua, siku ndo ananiambia uniendeshe gari barabarani. Yaani kitu nikiwazaga mimi tu barabarani ajali. Akanifundisha yule baba sasa naweza. Mara gia, mara sijui hichi hivi, mimi tena nipo. Lakini namshukuru Mungu mwenzangu shamba umenitoka. Sasa hivi natoka na gari hapa na ile kutoka gari hapa mpaka Kigamboni nafika.
Nasikia unatumia smartphone.
Smartphone hivi hivi. Ipo hiyo macho matatu.
Oh, hivi unavyo peruzi peruzi unajisikia? Kwanza kuna tofauti gani kati ya kiswaswadu na smartphone?
Utofauti mwenzangu upo. Asikwambie mtu. Sasa kwa sababu nayaona ya dunia.
Kwani si mawasiliano yale yale?
Mawasiliano yapo lakini ya dunia huyaoni. Lakini pia nikiingia kwenye Insta ya dunia yote kina Harmonize, kina nani na mimi nipo. Wewe. Maana unajikuta unacheka mwenyewe, mtu anaweza akapita akasema mdada ni mwandazimu, kumbe upo na ya dunia tu. Ah bwana sikwambie mtu. Smartphone ina raha yake. Ah nyinyi mwenzangu. Ah niacheni nipata sema upepeo.
Okay, Khadija umeshamkaribisha vipi sasa kwa watu wengine ambao inatakiwa waje humu ndani wakaribishe, labda unawapa masharti gani ili uweze kukubali kuwakaribisha humu ndani?
Kwani mkaribisha tu kila mtu.
Ah, sasa si hatujui, labda na mimi mwenyewe unaweza kusema kakaangu unapoingia humu ndani labda
Wewe unasema nikukaribisha humu ndani jamani, hata wewe jamani unajua funyinyi basi tu. Mimi mwenyewe nimkaribisha basi tu kumuonea huruma kama hivyo kumfadhili.
alikuwa kanalala polini maskini.
Ehe. Lakini bwana unajua mambo ya kizungu watu hawapendi vile.
Watu wengi.
Sasa si wenyewe tushajiwekea.
Alafu ndio maana hata watoto wanakuwa kidogo kwa uzazi wa mpango, watoto wachache unakuta wawili mara mmoja tu.
Mimi nimwambia mume wangu kwa sababu mimi ni Mswahili, nimetoka kwenye Uswahili. Niambia tu baba. Maana aliniambia mami, mimi napenda mtoto. Yaani hajasema napenda watoto. Si umeelewa? Mami, mimi napenda sana mtoto. Nikawa mtoto gani? Yoyote tu, wewe mwanamke, wewe mwanaume, lakini napenda mtoto. Nikawa hivi, nikamuuliza kwanza vizuri, unapenda nini mtoto watoto? Hamna mami. Tukipata mtoto wetu mmoja anatutosha. Nikamwambia we, mimi Mswahili mwenzangu. Maisha yenyewe ni za kitu kimoja, binadamu wanataka yule mtoto. Watu wengine pia wanamtaka duniani. Mungu, yani kila mtu kwa yeye mtoto wamng'ang'anie mtu mmoja. Nikamwambia we, mimi nilikwambia hivi nimezaa, nikisema hapo ndo nimejibana, yani hapo nimejibana. Si umeelewa? Nimejibana, nimejibana.
Wanne. Ngabeta ya kutotolesha watoto.
Hapo nimejibana. Nimejibana sana. Nimwambia kwa sababu hapo nimejibana.
Ana kazi ya kucheka. Sasa mami watoto wa nini kama we. Tena siku ya kutotoa, navyoona kutotoa. Sitaki uzazi wa mpango. Ya nini? Ndakuwa kama Vanessa Mdee.
Sasa si vile mnasemaga watu wanabemenda mtoto.
Wewe kwenye hela. Afu wewe bwana una masiala ya hela wewe. Yule mume wangu nakwambia hivi, mama yake yupo nani UK.
We.
Na babake. Nikiongea nao kwenye simu nakwambia, "Hey, hello mami." Sini kwamba nao wanajifanya kuongea Kiingereza jamani. Aka. Niachieni tu. Maana mambo mengine nafurahi ila muda mwingine napo mpaka nije kujua cha Kiingereza.
Ngoja kwanza, kwamba unamaanisha ukiwa na hela huwezi kubemenda mtoto?
Sasa baba yake huko anataka mtoto. Ah, sijamzaa mtu mimi nikamnyonyesha ndani yangu kwa miezi 6 tu. Anyonye yale maziwa ya mama yenyewe. Nikimaliza hapo wewe. Naanza kumpamba vijujuju viatrojeni vinini hapo na kitambi. Ni umenielewa? Yaani nakwambia nataka titi for tati. Nikimaliza hapo, mami tunakuja, yani hiyo ngoma UK.
Ndani ya miaka 2.5 watoto wanne.
Haya nini naweza kujibana mimi?
Wa kwanza na miaka 2.5, wanne yupo.
Yaani ni hivyo. Kama mamkwe, nataka mwenyewe.
Lakini ndege bado hujapanda?
Nani?
Wewe.
Ndege. Nilipanda ila sijaenda mbali.
Salama, ulipanda ndege gani?
Ndege.
Mbona sasa naweza kutupanga hapa?
Hello. Wewe na bwana aka. Ila ndio ilivyo, sisi kushangaa kwa sababu mwenyewe nilipitia huko. Mambo ya Uswahili ushamba ushamba. Mwenyewe nilipitia. Ila sasa hivi sina ushamba.
Salama.
Nilipanda. Nilivyoipanda ile ndege nilienda na tangu Mwanza, kuna issue tunaenda kuchukua. Sikuenda mbali, ndio maana kwamba sijaenda mbali. Nilipanda ni kama gari tu.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea. Asante.